Ile time tena kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller. Mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni, kuna alama ya kengele, iguse pia kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha sana bana. Gemu ya muziki wa Bongo Flava au gemu ya Bongo usipo maintain, basi kinamna fulani hivi lazima utatetereka, na hiyo ni kutokana labda na changamoto za hapa na pale ambazo wasanii wetu wanakuwa wanakutana nazo shansoma. So ukizunguka kwenye mitandao mbalimbali utakutana na mashabiki wengi sana wakiwa wanauliza maswali, na swali kubwa likiwa ni kuhusiana na yuko wapi Young Dar es Salaam, yani Young Dee yuko wapi, mbona kama kimya sana, umeona eh? Na sometimes wamekuwa wakijiuliza labda kutokana na kubadilisha badilisha swala zima la management ndilo ambalo limepelekea kushuka kwa muziki wake. Je, lina ukweli kiasi gani na Young Dee yuko wapi? Na ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram unakutana na posti, ana posti by the way, lakini kimya sana, hakuna ngoma wala nini, na mashabiki wamemisi kinoma noma mtaani. Je, una kipi cha kumwambia Young Dee? Lakini sio yeye tu, hata Rich Mavoko naye amekuwa kimya kwa muda mrefu sana, na kila mtu kuwa ana maswali juu ya Rich Mavoko yuko wapi na inakuwaje kuhusiana na muziki wake. Ni kwamba muziki sasa hivi umekuwa na changamoto kiasi hicho mpaka ameamua naye akae kimya, au kuna vitu ambavyo anavipanga kwa ajili ya kurudi vizuri tena kwenye game ya muziki wa Bongo Flava? I don't know. Dropika hapo kwenye comment, alafu mimi nitapita nazo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller, mambo fulani hivi. I go by the name Rama. Enjoy.